Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Gospel TV hapa imekuja na imependeza tu tukuone moja kwa moja, na kwa sababu siku ilikuwa imekuhusu. Siku ilikuwaje?
Jamani, siwezi nikaeleza.
Huwezi kueleza.
Juu vimetupita kwanza ufahamu gisi tulikuwa tunatarajia kidogo si vilikuwa. Tulikuwa tunatarajia kwamba watu ni wako mbali na palikuwa makonfirmation mengi, tukafikiri kwamba watu watakuwa hata 100. Lakini gisi peke mmeshuhudia, sijui kama walikuwa 100. Yaani kweli tunasema tu asante, vilikuwa vizuri jamani.
Kwenye watu ambao wamecomment kidogo, kwa sababu ulikuwa umesema kwamba kwenye invitation watoe taarifa kabla tarehe 12 mwezi wa 8.
Ndio.
Hivi watu wametoa taarifa ama wamekuja bila kutoa taarifa?
Jamani, kuna wamoja wametoa taarifa, wengine bado hawakutoa taarifa. Na tunaelewa sio tu Afrika tu, pia na wazungu ambao walikuwa wamechelewa na wamesahau. Na wale ambao wazungu wamesema kwamba hawatakuja, tumeshangaa tumewaona hapa. Tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Mimi nikupe sifa tu na shukrani kwa mashabiki wote ambao wamepita kwenye interview, wamesema kwamba wamekula, wameshiba, mategemeo kabisa yalikuwa mazuri.
Asante.
Na wameshukuru pia sana.
Wow, tunashukuru.
Labda neno moja kwa watazamaji wa Swahili Gospel TV na wote jumla ambao wamekuwepo hapa pia.
Jameni, Swahili Gospel TV ninawaambia wanafanya kazi vizuri sana. Msikose, msikose wala usiwe na mashaka nao. Kila kitu ambacho unahitaji kama ni confirmation, wedding, traditional wedding, conferences, anything, muwaite. Yaani wanafanya kazi vizuri sana. Na tuko proud na hii channel na Mungu awabariki.
Amen. Hii ni moja kwa moja kutoka hapa Hamar, kama mnavyomsikia ni Mama Esther Waga Namwita, lakini yupo hapa na alikuwepo hapa mmoja kati wa msimamizi wa sherehe hapa, na yeye ndo amesababisha kabisa watu wafurahi kama mlivyoona. Endelea kutufuatilia, bado tunaendelea na kazi. Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunapendwa na Mungu. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.